Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini nyinyi wanaume kuingia kwa wanawake, tahadharini nyinyi wanaume kujumuika na wanawake, kukaa faragha na wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja miongoni mwa watu wa Madinati al-Munawwara, araaita alhamwa, waonaje ya Rasulullah, shemeji? Shemeji je, pia hafai kuwa karibu na mke wa bradhake? Yani mfano mimi nimeoa, kisha ndugu yangu wa kiume hafai kuwa karibu na mke wangu? Au ikiwa wewe mwanamume umemuoa mke wako, alafu ana ndugu yake wa kike, ima mdogo wake ambaye hajaolewa au mkubwa wake, au hata awe ameolewa, je, mwanamume pia anaweza kukaa faragha na kukaa na shemeji yake yule ambaye ni wa kike? Ndio huyu sahaba anamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji? Inakuwaje shemeji ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, alhamu almautu, shemeji ndiyo kifo, shemeji ndiyo balaa. Yani yule ndugu yangu wa kiume kukaa na mke wangu ikiwa mimi sipo ndiyo hatari na balaa zaidi. Yani wewe mwanamke, mume wako kukaa na mdogo wako au mkubwa wako ikiwa wewe hayupo ni balaa zaidi. Kwa nini inakuwa ni balaa zaidi? Mfano, rafiki yangu mimi akija nyumbani na mimi sipo, watu wote ambao kwamba wamenizunguka majirani zangu wanafahamu ya kwamba yule ni rafiki wa Ustadhi Isa. Kwa hiyo kama Ustadhi Isa hayuko, hawezi kuingia, na mke wake hawezi kumpa ruhusa akae ampikie na chai. Anakaa kama nani? Na sheria imemruhusu vipi? Lakini anapokuja ndugu yangu mimi akagonga mlango, jamii na majirani ambao wamenizunguka wote hawatokuwa na wasiwasi, watasema nini? Ah, si ni ndugu yake Ustadhi Isa, hakuna shida shehe. Kumbe shemeji shemeji, kisha shemeji shemeji. Unaona kwamba ni hatari zaidi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, alhamu almaut, shemeji ni kifo. Usiamini ndugu yako kupitiliza, eti kwa sababu ni ndugu yako, mumetoka tumbo moja, baba yenu mmoja, mama yenu ni mmoja, wewe haupo, anakupigia simu, brother, nafika home mara moja, najua upo kazini. Ah, haina shida, nenda, shemeji yako ashapika, utapata lanchi. Kuna lanchi nyingine itapatikana huko, ikiwa wewe hujui jambo kama hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha madhara na balaa na matatizo ya mwanamume kujumuika na mwanamke anayefaa kumuoa, ndiyo maana hata shemeji hafai kukaa karibu na mke wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5232. Muslim kaipokea kwa nambari 2172. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1171. Fa aina man yukhbiru zawjatahu au akhawatihi ala aljulusi ma'a auladi al-ammi bihujjati taharati alqalbi au adati alqabilati, yuko wapi mwanamume ambaye ataweza kumzuia mke wake au kuwazuia dada zake kukaa pamoja na mtoto wa ammi, yani mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, kwa kujenga hoja ya kwamba huyu hana shida bwana, moyo wake upo safi, au kwa kujenga hoja si ni watu wa kabila moja bwana, ni watu wa mlango mmoja, watu wa ukoo mmoja, kule twahesabika bwana ni ndugu, haina tatizo, muache huyu kama dada yake, dada dada dada. Kesho unakuja kukuta mlima, bismillah. Ikiulizwa hivi vipi? Ah, ni yule mtoto wa mjomba. Nani? Yule mtoto wa baba mdogo. Nani? Yule mtoto wa baba mdogo. Lakini nyinyi si mko kama ndugu? Mimi niliona.
Aliyokwambia ni ndugu ni kina nani? Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo wanaoana kisheria. Tuache mambo ya mila shekhe, maana kuna watu wana mila, anakwambia hao si kama ndugu shekhe, mtoto wa mama yake mdogo, mama yake mkubwa, wataoanaje? Sheria ndio imesema, sio mimi wala sio wewe. Kaangalie kwenye Sura Nisa, wale wanawake ambao ni haramu hatufai kuwaoa ni wapi? Usikae ukaropoka. Sasa haya masala kuna watu wanayaendekeza na kuyarahisisha. Huyu ni kazini yake, hana balaa. Huyu ni mtoto wa mama yake mdogo, haina shida. Shida ipo kwa sababu gani? Hawezi kujumuika mtoto wa kike na mtoto wa kiume ila isipokuwa fa inna thalithahuma shaitan, watatu wao wanakuwa ni sheitani. Sheitani anampambia yule mwanamke kumpambia mwanamume, wamwonaje? Yuko handsome, eh? Yuko vizuri. Wamwona mtoto wa kike acheka cheka tu kama karambishwa asali, na huyu mtoto wa kiume naye anaonyeshwa yule mtoto wa kike na yule sheitani, wamwonaje? Yuko beautiful, eh? Vipi, penyeza mistari hapo, unaona balaa sasa hii. Ndio maana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna alqurba min almar'ati khatarun alayha, hakika ya jambo la kukaa karibu na mwanamke hilo ni hatari juu yake. Walkhulwatu biha ashaddu wa a'dham, na kujumuika pamoja ndiyo balaa na shida kubwa zaidi. Wasafaru bila mahramin ashaddu wa anka, na yule mke wako kusafiri bila maharimu wake, bila ya ndugu yake wa kiume, bila ya baba yake ambaye ni mzazi au baba yake mdogo au mkubwa, jambo hili linakuwa ni hatari. Leo mtu anamruhusu mke wake anasafiri safari ya siku 2 siku 3, yuko peke yake, kisha alafu moyo wake uko baridi, uko salama. Hivi ndugu yangu, siku 3 nzima, siku 2 nzima, siku na nusu, unajua mke wako yuko na nani na anafanya nini wakati huo? Kwa hiyo hii safari ya mwanamke kusafiri peke yake ambayo ni ndefu bila maharimu wake pia ni hatari na ni balaa zaidi.